Bana, mambo vipi? Ni Is Tembo hapa tena ndani ya Teembo TV. Bana, kama unavyojua ngoma mpya ambayo imetoka ya remix ya Komasava iliyopigwa na Diamond Platnumz, Harrison, Chley na Jason Derulo. Bana, ngoma hiyo inatembea sana mpaka sasa hivi. Pia imefikisha views 1 million ndani ya masaa 14 tu pale pindi pale tu ilipotolewa. Bana, kwenye hii ngoma tumeona mwanamuziki kutoka South Africa Chley akifanya vizuri, na tumeona wana watu wengi wa Tanzania na some peoples for Kenyans wamesema kwamba bwana, hii ngoma ni tumpe maua yake Chley, huyu mwanamuziki kutoka South Africa. Kwa sababu gani maua yake? Ni kwamba mwanamuziki huyu bwana amefanya vizuri, wanasema kwamba amefanya vizuri na obviously ngoma ni ipo kwenye ladha ya South Africa zaidi kutokana na uimbaji wake, aina uimbaji wake ambaye anaimba mwanamuziki Chley huyu wa South Africa. And then pia labda tupitie some comments kidogo za watu wa Twitter ambazo zinazungumzia kuhusu hili swala zima la hii ngoma kwa ujumla. Tunasema kwamba wanasema bwana Chley kimefunika watu wengi lazima kama kinatafuta razi watakalani haka. Hiyo ni comment, na comment nyingine bwana ni kama kanajua sana kadem ila kwenye show ndo kaliwa sana. Pia Chley Nkosi nadhani ana asili ya Unyakyusa, kanaiba sana, alafu ana swaga, yani nyimbo zote alizofanya na Bongo amewafunika, kanajua hata, alafu kapo simple noma noma. Awe zombie awe bwana, hizo ni some comments hapo ambazo Chley anapata maua yake kutoka kwa watu ambao washabiki ambao wanafuatilia mziki wa Bongo Flava ndani na nje ya Tanzania. Bwana, kuna comment zingine ambaye anasema kwamba Amina kasikia kwamba matala matala sijui nini nini huko hiki kidemu ni nyoko emadai eiwe zombie sembo nami au muzola. Bwana, tunapitia tu some comments ambazo tu huyu jamaa ama amini Chley msanii kutoka South Africa anafanya na apata maua yake kutoka kwa washabiki ama mafans wa Bongo Flava ndani na nje ya Tanzania. Bana, ndo mwingine anasema ndo maana Mondi anakubali sana, tayari wana ngoma nyingine. Hizi tu some comments ambazo Chley anazipata moyo yake. Bila shaka ndio anafanya vizuri sana, anafanya poa sana. Kuna comment zingine bwana anasema sielewi lugha yao ila kina vibe, kina vibe kinomanoma. Maana kuna lugha nyingine bwana huwezi kuzitaja, zina ukakasi kidogo, unajua. Nani amewalipa say hii kichwa ni moto, nakubali kinoma, kinaimba hatari kama kanataka kushindikana sijui. Bana, hizo tu ni some comments ambazo bado zinazidi kumpa Chley maua yake. Unajua aka kademu kuna unyama fulani ambacho akanaweza kuwapa ama kutoa kwa mashabiki ama mafans wa Bongo Flava, hususan wale ambao wanafuatilia muziki wa amapiano, piano music. Unajua piano music ndio imeteka sasa hivi. Kuna zingine nasema bwana alianza kuimba mapiano toka tumboni kwa mama yake. Ila bana ya Bongo anajua muziki ni lugha, basi una safari ndefu mkuu. Alafu kawa mweupe sana, au ni hela zimemkubali anavyosifua sasa. Kama kuna kitu alichoongea hata kimoja kimeeleweka. So unajua bwana zile za Chley, hey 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 saimbo nami ama ne maneno na inana bwana, ni hatari kidogo. Bana, mziki mzuri na tena unajua mtu akifanya vizuri bwana, mziki mzuri huwa kawaida unapendwa. Unajua mtu akifanya vizuri lazima tumpe maua yake, huwezi ukamkazia maua yake, na vitu vizuri pia huwa vinaonekana kwa macho, kwa masikio, hata kwa maneno, matamshi. Sio lazima uelewe lugha sometimes. Muziki huwa mingi ya nje, watu inatukosha zaidi. Sio lazima uelewe lugha. Unajua sometimes bwana, sio lazima uelewe lugha, ile melody tu na the way anavyotamka matamshi ya maneno, anavyoyaunda maneno, mtindo. Unajua bwana, kwenye sanaa kitu kikubwa kinachohitajika ni ubunifu, unajua kwa ile ladha yake tu inaweza kukukosha ama ikakukonga moyo bana. Bila kusahau mimi is Tembo hapo, ukipenda niite Tembo ndani ya Teembo TV. Hakikisha una subscribe hapo, unadondosha comment yako hapa kwa ajili ya kupatia burudani zote, matukio ambayo yanajiri kila siku, muda na saa. Bana, subscribe hapo then tuendelee. Is Tembo ndani ya Teembo TV, kaa hapo. Asante.